إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba rehma na amani za Allah subhanahu wa ta'ala zimwendee nabii wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama na ali zake na sahaba zake, ni kwamba mazungumzo yetu ya leo yatakuwa na anwan al-khataru fi istihanati bidhunubi, ikiwa na maana ya kwamba hatari ya kudharau madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala ana huruma sana. Allah subhanahu wa ta'ala ni mpole. Allah subhanahu wa ta'ala anapenda waja wake siku wanakutana naye wawe katika hali njema kabisa ya kiroho, kwa maana wafikie pahala pazuri. Ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuma mitume ili waje wawalinganie watu mambo mbalimbali ambayo yana faida kwao katika maisha ya duniani na baada ya maisha ya duniani. Tutajikumbusha aya ya Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Tahrim aya ya 8, ambapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema: ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, ninyi mlioamini tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala tauba iliyo ya kweli. Hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala kufanya tauba, kwa maana ya kwamba mtu anapokuwa amekosea, kateleza kama binadamu, anatakiwa akae chini, atafakari, kisha amrejee Allah subhanahu wa ta'ala, amuombe msamaha kwa madhambi ambayo amekwisha yafanya. Na mja akirejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma yake huwa anamsamehe, ili mradi ametekeleza masharti yale ya kufanya tauba. Ma'al asafi shadid, pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala kutuamrisha, kutuita waja wake ili tufanye tauba ya kweli, ili tuweze kufanikiwa duniani, lakini vile vile tupate usalama wetu katika akhira yetu. Pamoja na wito huo, bado watu wanakosa ofa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameitoa kwa waja wake. Pamoja na huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kutangaza Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba enyi mliofanya fujo kwa nafsi zenu wenyewe, mkafanya madhambi na machafu ya aina mbalimbali, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi nafuta madhambi yote. Pamoja na huruma yake Allah na haya mazuri aliyotuahidi kwamba atatusamehe, lakini bado kuna watu wanakufa bila ya kufanya tauba, wanakufa bila kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Kitu gani kinasababisha hali mbaya ambazo watu wanaondoka nazo bila ya kufanya tauba? Al-istihanatu bidhunubi. Sababu kubwa kabisa ni kudharau madhambi, kuona ya kwamba hata dhambi hili na lenyewe Allah atanihesabu, hata na hili na lenyewe ni dhambi, hata na hili na lenyewe litaniletea hatari katika maisha yangu ya akhera. Ile dharau ya kudharau madhambi, al-istihanatu bidhunubi, hilo ndio linasababisha watu wanakosa kufika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa katika hali ya kuhurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wakiwa hali ya kuwa wamesamehewa madhambi yao. Kwa sababu dhambi ukiisha idharau, ndugu zangu katika iman, hauwezi kabisa hata siku moja ukaifanyia tauba. Ila dhambi ukishaiona kwamba hii ni dhambi, ukaheshimu kwamba hii niliyofanya nimeteleza, nimemkosea Allah, hiyo ndio utaweza kumfanyia toba Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Wema waliotangulia, haswa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, huyu alikuwa ni sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kalelewa katika nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika maneno yake yanayoashiria hali mbaya kabisa na hatari ya mtu kudharau madhambi, yeye aliliona hilo akawaambia wenzi wake ya kwamba innakum lata'maluna a'mala hiya adaqu fi a'yunikum min ash-shahri kunna na'udduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min al-mubiqat. Anasema Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, innakum lata'maluna a'mala, hakika ninyi kuna madhambi ambayo kuna matendo ambayo mnayafanya. Kunna na'udduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam min almubiqati, tulikuwa tunayahesabu wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam haya kwamba ni madhambi yenye kuangamiza. Walmubiqati huna hiya almuhlikat, madhambi yenye kuangamiza. Lakini sisi zama zetu hizi na zile alizoziona Anas ibn Malik radhiallahu anhu, alikuwa anatuambia kwamba tunayaona ni madhambi madogo sana, lakini wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kunna na'udduha ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min almubiqat, tulikuwa tunayahesabu kwamba ni madhambi yenye kuangamiza. Huyu ni Anas ibn Malik radhiallahu anhu. Na Ibn Mas'ud radhiallahu anhu naye ni katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeye anasema tabia ya mtu kudharau madhambi, anatuonesha kwamba tabia hii na hali hii ni hali mbaya, si dalili nzuri ya kuwa nayo Muislamu. Anasema innal mu'mina yara dhunubahu ka'annahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi, hakika mu'mini wa kweli tabia yake huwa anayaona madhambi yake kaannahu qa'idun tahta jabal, yani kama vile mtu ambaye amekaa chini ya mlima mkubwa, chini ya jabali kubwa. Yakhafu an yaqa alayhi, ana hofu lile jabali lisije likamwangukia. Hiyo ndiyo hali ya waumini ambao wanamhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Wao kila dhambi wanaona tayari hii ni hatari ambayo itanifikisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala nikiwa katika hali mbaya, nitakuwa na mahusiano mabaya na Mola wangu aliyeniumba. Kwa hiyo wakachukua tahadhari. Lakini mtu muovu anatuambia Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, mtu muovu wa innal fajira, na hakika mtu muovu yara dhunubahu kadhubabin, huwa anaona madhambi yake ni mfano wa nzi, marra ala anfihi, nzi ambaye amepita katika pua yake, faqala bihi hakadha, basi akawa amechukua mkono wake kuweza kupepea kufukuza yule nzi kwa mkono wake. Hii ndio hali anayokuwa nayo mtu muovu ambaye kila dhambi analiona ni dhambi dogo, anaona ni kama vile nzi kapita ndani ya pua yake, kisha anaipuliza ile nzi ili itoke na anaendelea na mambo yake kama kawaida. Hii hali ndio ambayo anakuwa nayo mtu muovu. Allah atulinde na hali kama hii. Ni hali mbaya, kwa sababu inapelekea mtu afike mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala bila ya kufanya tauba kwa dhambi ambayo ameifanya. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama hakuacha umma huu uanze kubahatisha kuangalia tutafanyaje ili kujiepusha na janga hili la kudharau madhambi. Mtume aliona hatari hiyo na kawa amefahamisha umma ili tukifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala tufike tukiwa katika hali njema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anairidhia. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hatari hii, anasema iyyakum wa muhaqqarati dhunubi, jiepusheni na madhambi yanayodharauliwa. Fa innama mathalu muhaqqarati dhunubi, hakika si jinginelo mfano wa madhambi madogo madogo haya yanayodharauliwa, Kamathali qaumin nazalu bibatni wadin, ni kama vile mfano wa watu ambao wameweka kambi katika sehemu ya pori au jangwa. Baada ya kukaa katika sehemu ile, wakawa na mahitaji ya kuweza kutengeneza kitu chochote kitakachowasaidia katika mapumziko yao. Fajaa dha biudin, akaondoka mmoja wao akaja na ukuni mmoja. Wajaa dha biudin, akaja mwingine vile vile akiwa na ukuni mmoja. Hatta hamalu ma andadu bihi khubzahum, mpaka wakaja na kitu ambacho ama kuni ambazo zinatosheleza kuweza kuchochea chungu chao na kuweza kupata kutengeneza chakula ambacho wanachokikusudia kukitengeneza. Lakini kila mmoja alienda pembeni akarudi na kuni moja tu. Akaja mwingine akarudi na ujiti mmoja, mwingine akaja na kuni moja, mpaka wakaeneza mzigo ambao uliwapelekea waweze kutekeleza kile ambacho wanataka kukitengeneza katika kukipika kwa ajili ya mapumziko yao. Ndio Mtume anasema wa inna muhaqqarati dhunubi, na hakika madhambi yanayodharauliwa, mata yu'khadhu biha sahibuha tuhlikuhu, wakati wowote mtu atakapokuchukuliwa akiwa na madhambi hayo madogo madogo yamerundikana, yamejikusanya pamoja, basi tuhlikuhu, hayo madhambi huwa yanamuangamiza siku ya hesabu, kwa sababu anafika na mzigo mzito. Ameondoka na dhambi hii anaidharau, kachukua dhambi nyingine anaidharau, vya kudharau dharau kidogo kidogo, basi mpaka anaondoka na mzigo mkubwa ambao hajaufanyia tauba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaondoka na mzigo mkubwa ambao hajamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi riwayatin iyyakum wa muhaqqarati dhunubi, na katika riwaya nyingine ni kwamba anasema Mtume, jiepusheni na madhambi yanayodharauliwa, fa innahunna yajtama'na ala rajulin, hakika hayo madhambi huwa yanajikusanya kwa mtu, hatta yuhliknahu, mpaka yanamwangamiza yale madhambi. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kila unachoambiwa kwamba hii ni dhambi, hakikisha kwamba unajiepusha nayo, usidharau. Ukiambiwa hii ni dhambi, iogope, achana nayo. Kwa yule ambaye mwenye hali kama hii, tunampa dawa mbili ambazo zitamsaidia. Mtu ambaye kila dhambi lake analiona ni dogo, akifanya hiki anakiona ni kidogo, tunampa neno kubwa ambalo wanachuoni wametukusanyia, wanatueleza, la tanzur ila sighari alma'siya, usiangalie udogo wa dhambi, walakin indhur ila man asaita, lakini muangalie yule ambaye unaye muasi naye ni mdogo. Allah subhanahu wa ta'ala unamuasi ni mdogo kiasi hicho, lakini kama hiyo itakuwa bado, basi chukua dawa ya mwisho katika surati Al-Hijri aya 49 na aya 50. Allah anasema nabi ibadi anni ana al-ghafurur rahim, waeleze waja wangu ya kwamba mimi ni Mola ambaye ninasamehe tena mwenye huruma. Lakini upande wa pili, wa anna adhabi huwa al-adhabu al-alim, na hakika adhabu yangu ni adhabu ambayo inaumiza, ni adhabu ambayo hakuna mtu anaweza kuivumilia. Chukua dawa hizo mbili ndugu zangu katika imani, kisha uifanyie kazi, itakuwa ni tiba ya kudharau madhambi. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.